Mawakili wanawake nchini FIDA kimeendeleza kampeni ya kuhamasisha wanawake katika vijiji 15 katika maeneo ya Msambweni na Lungalunga kaunti ya Kwale ili kuhamasisha wanawake kuhusiana na dhulma za kijinsia zinazosababishwa na mzozo ya ardhi na madini. Naibu gavana wa kaunti hiyo ya Kwale Fatuma Achani amewahimiza wenyeji katika maeneo ya Mwache huko Kinango pamoja na Mafisini ili na eneo la Msambweni wawe wenye kutarajiwa kuhamasishwa kufanikishwa na ujenzi wa bwawa na uchimbaji wa madini mtawalia, kutokubaliana na kulazimishiwa kulipwa fidia ya chini.
Mwanamke amepatiwa kipaumbele kuwa na haki yake, na ndio sababu tumefika hapa tukasema hatutaki kukutana mahali mjini, tuje pale nyanjani kabisa nyumbani tuongee na kina mama, hata kama tuko katika msimu wa korona, tuwapatie hamasa, sababu swala hili ni muhimu sana.
Mahali popote ambapo mwekezaji anakuja, tunalazimisha kuwa ni lazima public participation ifanyike ili yule mwananchi aweze kujua haki yake ni nini na aweze kukubaliana ama kukataa. Kwa hivyo sisi kama serikali tumeendelea kurudia tena pale, hatutokubali malipo duni kwa mwananchi ambaye ataondolewa mahali ambapo amejiestablish aende mahali ambapo hajui ni wapi na pesa kidogo. Kwa hivyo sisi tutafata vile ambavyo mwananchi anataka, na kwa sasa hivi mwananchi wa Mwache amekataa ile ofa ambayo wamepatiwa na National Land Commission.
Kama ni wamama watafunguka na kujua katika, kama pia hata ni mikutano tumeitwa, ni vizuri wakawepo katika mikutano pia wakatoe maoni yao, ili yale maoni pia nao wanajua kwamba ni nini kinatoka hapa kinaenda hapa, vile mambo yanaenda.
Ina haki mshirikiane na mwenzio, kwa sababu wewe ndo mtunzi, ndiye anakulea utokapo. Kama ni watoto nyumbani, yeye anawashughulikia.